Naam, mashairi matamu, mambo matamu, na napenda lugha ya Kiswahili. Leo nina shairi langu la Kenya tuna amani, na hivyo basi naomba sikilizeni shairi langu. Wakenya na wasalimu, kwani lopewa awamu, Wakristo Waislamu, salamu haleikumu. Nayo sema ni muhimu, yamesheheni utamu, Kenya kote ni amani, yo hakuna la vurumai. Mesikia yao sera, lobaki kupiga kura, kampeni wamesurura, toka pwani hadi bara. Tusijetia hasira, tondoe ili tondoe hasara. Kenya kote ni amani, yo hakuna la vurumai. Debe ndilo muamuzi, kiwadia huo mwezi, dua yetu ni uwazi, yo na haki pasi na wizi. Aje mupya kiongozi mwenye satua za kazi, Kenya kote ni amani, yo hakuna la vurumai. Ukabila tulitema, o tukakumbatia wema, ya chuki hukiyasema, o utalipia gharama. Dereva wetu hekima na rubani ni huruma, Kenya kote ni amani, yo hakuna la vurumai. Na malizia shairi naji tenga jukwahani, sidhani mimi Bakari yo wa ubokoko jamani, mimi malenga wa shairi natoka huku barani. Kenya kote ni amani, yo hakuna la vurumai. Naam, nashukuru sana. Kenya kote ni amani, hakuna la vurumai. Kama atakuwa Raila Odinga, William Samoei Ruto, Wajackoyah au David Waihiga Mwaura, tunasema ni asante, maana Mwenyezi Mungu ndiye anayotoa viongozi, sio watawala. Shukran jazila. Unaambiwa mchakacho ujao wa ulengujiwe siku zote, na utamu wa lugha ya Kiswahili, kusarifu na kupenda lugha ya Kiswahili ndipo unajisharifu mwenyewe. Na vijana wa shule ya Kapsabet, kijana huyu hapa, jina nani baba? Jina nani?
Jina langu ni Brian Ominde, kidato cha pili Mashariki.
Kidato cha pili Mashariki, shule ya Kapsabet eh?
Naam.
Ni shule ya kitaifa ama shule ya kaunti?
Ni shule ya kitaifa.
Shule ya kitaifa. Naona unasema na mhemko mkubwa sana, unapenda shule hii.
Naam.
Brian Ominde, mwanafunzi ambaye kwamba anapenda lugha ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Tumekuona mkiwa na chama cha Kiswahili. Je, mna nini chamani humo?
Huko tunajifunza jinsi ya kukariri mashairi, alafu pia jinsi tunaweza kukuza lugha humu shuleni.
Ndiyo.
Hapa basi nina Chaka na Nuhu na ningependa niwakaribishe.
Asanteni, wakaribisheni bwana.
Karibu Chaka na Nuhu.
Karibuni sana. Aha, ndio vijana tumewaona hawa wapenzi wa lugha ya Kiswahili. Tukianza na Brian Ominde, tuna jina nani?
Chaka Derrick,
Chaka Derrick, na huyu nani?
David Kihu.
David Kihu. Naam, wanafunzi ambao kwamba wanapenda Kiswahili. Kiswahili chenu mlianza mkiwa kidato cha kwanza ama mlianza shule ya msingi?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Naam, na wewe?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Na mnakipenda Kiswahili. Je, mnalenga nini Kiswahili?
Napania kuwa mwanahabari.
Mwanahabari, na wewe?
Bado sijafikiria, lakini lengo langu ni kujikuza.
Hujafikiria? Kukuza na kupenda Kiswahili. Naam, tunafurahia sana tukiwa na watu ambao kwamba wanajisabilia kupenda lugha ya Kiswahili na kuimarisha lugha ya Kiswahili. Ni shule kubwa ya Kapsabet ambayo kwamba tunaona, tumesikia juzi kwamba wanafunzi wa Kapsabet ndio wanaojitokeza kuwa Kenya One. Nimeona maandiko ama maandishi kwenye
Naam.
ukuta mbalimbali, nimeangalia wanafunzi wameandika kwamba Kenya One. Hii ni shule kubwa Kenya nzima bwana. Sivyo?
Naam. Jina linasifika kote.
Ndio.
Ni sijui Afrika Mashariki tunajulikana pembe zote.
Afrika Mashariki.
Pembe zote tunajulikana.
So Kenya bwana. Ni Afrika Mashariki.
Kenya tu ni Afrika Mashariki tunajulikana, jina limekuwa, linazidi kukua kila siku.
Ndio. Naam, tutawasikia sana. Tutarajia nini katika somo la Kiswahili? A ama wapi? A, alama ya A. Unanihakikishia eh? Hata mtihani wa kitaifa leo uletwe.
Hata mtihani. Uleto sasa hivi.
Yes. Mtaandika kuandika.
Tuko tayari. Tuko tayari.
Mko tayari? Asante sana. Ni wanafunzi ambao kwamba nimewahoji moja kwa moja, na kabla tumalize, mna mwalimu wa Kiswahili mlezi wenu, mtutajie jina na pengine aje tuseme mawili matatu.
Mwalimu nani?
Na ningependa kumtambua Bwana Amos ambaye amekuwa mlezi wangu wa Kiswahili.
Ndio. Ndio. Wa Kiswahili. Naam, mlezi wenu ni Mwalimu Amos na pia ni kiongozi wenu wa chama cha Kiswahili.
Ndio.
Naam, yupo wapi Mwalimu Amos? Mwalimu Amos, karibu sana, karibu sana. Karibu sana Mwalimu Amos, mkaribisheni mwalimu. Naam, hujambo mwalimu?
Shukrani sana. Sijambo mwanangu.
Naam, karibu sana studioni. Tumekuona ukiwafunza wanafunzi kina Ominde, kina Chaka ambao kwamba wanakipenda Kiswahili.
Naam. Naam.
Naam, tuanze, umeingia shuleni humu, umekuwa mwalimu, historia yako. Je, umefunza kwa muda upi?
Kwanza kujitambulisha, jina langu ni Mwalimu Langat Amos, mwalimu wa Kiswahili shule ya kitaifa ya Kapsabet.
Ndio. Naam, naam. Ndio.
Najivunia kuwa mwalimu wa Kiswahili.
Naam.
Nimeanza kufundisha Kiswahili miaka miwili iliyopita tangu kukamilisha masomo yangu chuo kikuu cha Moi.
Ndio. Ndio. Chuo Kikuu cha Moi.
Naam.
Tumekuona sana, tumeona wanafunzi wako ni wanafunzi ambao kwamba ni wepesi.
Naam.
Je, siri ni nini mnayotumia huku shuleni kuandaa wanafunzi ambao kwamba ni wepesi na ni wanafunzi wenye nidhamu?
Siri yetu ni kwamba kuwakumbusha wanafunzi hao kila kukicha kwamba Kiswahili ni lugha ambacho kinatanuka kila wakati, na wanapoendelea kusoma kule kumiliki na kudhamini Kiswahili, ndipo lugha hiyo inapata kutanuka na tunaimiliki ushindi.
Ndio. Na. Ndio. Naam.
Naam.
Kabla uwe mwalimu, najua kwamba yapo mambo mengine ambayo kwamba yalikuvutia na ungependa kujiingiza, lakini Kiswahili kidogo kikakuiba.
Naam.
Je, ni nini ambayo kwamba uliazimia kufanya lakini Kiswahili tayari uko ndani?
Na kando na kuwa mwalimu pia nina ndoto ya kuwa mwandishi. Hivi sasa nimeanza kuchapisha makala moja ya riwaya, mada yake ni taswira.
Mwandishi. Ndiyo. Taswira.
Pia nimechapisha makala ya Kiingereza, pia sitayataja katika kikao hiki leo, lakini najivunia kuwa mwandishi, nimetunga mashairi na gani leo ubeti tu mmoja utamu wake Kiswahili.
Ndiyo. Utatuonyesha mwishoni. Na kabla ya hapo, najua kwamba yapo mambo ambayo yalikuchochea hadi ukawa mwalimu wa Kiswahili.
Naam.
Je, ni nani yule ambaye kwamba alikuwa mlezi wako? Ni nani alikufanya ukapenda Kiswahili hadi kufikia kiwango cha kuwa mwalimu wa Kiswahili katika shule ya kitaifa, shule ya Kapsabet?
Labda tu ningeanza kusema kwamba historia yangu ya kujivunia Kiswahili ilianza nilipokuwa mdogo ujanani. Nilipo mzazi aliponitanguliza katika usomaji wa mashairi, nikasoma hadithi moja iliyonivutia sana, mada yake ni Ndoto ya Hazina. Ndoto ya Hazina ikanifanya niweze kujivunia Kiswahili, nikaanza kudhamini Kiswahili, nikaishi Kiswahili, nikawa katika Kiswahili.
Ndoto ya hazina. Ndiyo.
Baadaye nilipofika chuo kikuu nikashirikiana na kauli yake Hassan mwana wa Ali, naye Babu Kalumekei mwenyewe kauli yake ya tupendane tuishi, tuchukiane tuishi.
Ndiyo. Ndiyo. Tuishe.
Naam.
Wanasema tupendane tuishi, tutengane tutaisha.
Naam.
Naam, malengo yako ni yapi mwaka huu na mwakani? Unalenga nini katika sekta hii ya Kiswahili na hususan katika ufundishaji na ualimu wa Kiswahili? Unalenga nini?
Naam, labda kwanza kama mwalimu ndoto yangu ni kuwafanya wanafunzi hao wapevuke katika Kiswahili na waweze kudhamini Kiswahili.
Ndiyo. Na
Wajue kwamba Kiswahili ni somo, wanaweza kuifanya kuwa riziki na Kiswahili ina kesho. Ken Walibora wakati mmoja alisema kwamba je, Kiswahili kinalipa? Na kweli Kiswahili kinalipa.
Kinalipa. Tumemwona Wala bin Wala, Kiswahili kinalipa.
Naam.
Na nasikia kwamba wewe malenga na mtunzi wa mashairi, pengine waweza kutuonyesha shairi lako?
Naam. Naam, ubeti mmoja tu.
Naam, asante, karibu.
Naam. Hili ni shairi langu la Twajivunia Kiswahili, Kiswahili lugha tamu. Sio wengine na wataja, bali Kihu na Chaka. Wajivunia Kiswahili, wazalendo wa Kiswahili. Nasema hivi leo shairi langu hili nimelitunga papa hapa, twajivunia Kiswahili, asilani lugha tamu. Kabla sijakamilisha shairi langu, babu yangu anaambia methali moja, riziki ni kama ajali ijapo huitambui. Maana ya methali hii ni kwamba wema wa Mungu huja bila kutarajiwa. Leo tuna bahati ya kumhoji mwanafunzi ambaye ni mbobea wa lugha anayekienzi Kiswahili kama ni lugha yake mwenyewe. Huyo si mwingine bali ni Mufti Felma. Karibu muungwana, uweze kutuonyesha utamu wako.
Na tutafurahia shairi lako mwalimu tamu ambao kwamba umetupa kuingiza majina yangu ndani.
Naam.
Nafurahia sana na nashukuru sana. Tukutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu atafungua milango ya heri na kazi itakuwa sawa. Tutakutana huko mbele. Kiswahili tuendeleze, taifa letu liweze kukua katika lugha ya Kiswahili. Asante sana mwalimu.
Naam. Naam.
Shukrani jazila.
Uwanja ni wako muungwana, karibu.
Asante. Asante. Naam, nashukuru sana. Ni Nuru ya Lugha. Tumemaliza kipindi chetu ambacho kwamba tumekuwa na walimu, wanafunzi kutoka shule ya Kapsabet. Mie ni Mufti kwa niaba ya mwakilishi wetu ambaye kwamba amefanya mambo ya kamera, Nashukuru sana na naondoka kwa mkarara kwamba mchakacho ujao haulengwi jiwe. Shukran jazila.